Shadrack Miti, KTN News.
Kwingineko, wanaharakati mbalimbali nchini wamekutana kwenye maadhimisho ya siku 16 za harakati za dhulma ama za kupambana na dhulma za kijinsia. Siku hizo 16 huadhimishwa kuanzia mwezi wa Novemba tarehe 25 hadi tarehe 10 mwezi wa Disemba kila mwaka. Kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa ni kuwekeza vilivyo katika masuala ya kukomesha dhulma dhidi ya wanawake ili kupunguza visa hivyo. Mwanahabari Husna Mohamed anaarifu zaidi.
Wakenya mbalimbali wamejitokeza kuunga mkono vita dhidi ya dhuluma za kijinsia na kingono. Kampeni inayofanyika kila mwaka kuanzia tarehe 25 Novemba hadi tarehe 10 Disemba. Siku 16 zinazoadhimishwa dhidi ya dhuluma za kijinsia na kingono kwa wanawake na wasichana kote ulimwenguni. Katika kaunti ya Nairobi, washikadau katika sekta ya uchukuzi walikongamana kupiga vita visa vya dhuluma za kijinsia na kingono katika usafiri wa umma.
Gender-based violence is not only a human right violation, but one of the greatest barriers to advancing gender equality in Kenya.
We work with the chiefs and the OCSs, so we ensure that we work with the security agencies to weed them out. And also what I want to request the national government through the security, the PS Interior and the Inspector General of Police is to work with us closely so that we eradicate this menace, the misbehaviors in the boda boda sector.
Kauli mbiu ya kampeni hii huu mwaka ni kuimarisha uwekezaji katika masuala ya dhuluma dhidi ya wanawake ili kupunguza visa hivyo na kufadhili mikakati tofauti ya kuzuia na kubadilisha kasumba katika jamii mbalimbali ili kukomesha ukatili dhidi ya wanawake na wasichana. Wakazi wa Kiambu nao hawakuachwa nyuma katika vita dhidi ya dhuluma za kijinsia na kingono.
We are not giving anyone any opportunity to create excuses. So we call other organizations to stand with us as we continue calling out this injustice.
Kampeni hii ilianzishwa na wanaharakati katika uzinduzi wa taasisi ya uongozi wa wanawake duniani mnamo mwaka 1991 na tangu hapo inatumika kutoa wito kote duniani kukomesha ukatili dhidi ya wanawake na wasichana. Kufikia sasa taifa la Kenya lina mahakama tatu mahususi zinazohusika na utatuzi wa kesi za dhuluma za kijinsia na kingono: mahakama ya Shanzu na ile ya Siaya na Kisumu, hii ikiwa mojawapo ya hatua zilizochukuliwa na serikali kutatua na kuharakisha safari ya upataji haki kwa wahasiriwa.
In Kiambu County, we have had 28 cases that have gone to our different courts. We are having some in Thika, some in Kiambu, and we have seen most of these cases going all to the way the perpetrators are arrested.
Kulingana na ripoti za hivi majuzi ya utafiti wa demografia na afya wa Kenya, zaidi ya asilimia 40 ya wanawake wamekumbana na ukatili wa kijinsia au wa kingono katika maisha yao. Husna Mohamed, KTN News, Nairobi.
Washikadau katika sekta ya majani wanaitaka serikali kuu kutoa fedha ambazo iliahidi ili kuwezesha viwanda vya majani chai nchini kuweka mitambo ya kuzalisha mazao hayo.